Pigo zito ambalo Bwana ameliachia juu ya waovu, juu ya Tanzania, juu ya Samia na watu wake. Maana yeye hataki kushindwa. Amepambana sana katika ulimwengu wa roho na ameshindwa, lakini hataki kukubali kushindwa, kwa sababu anaona kwamba watu wengi hawana macho ya kiroho kujua yanayoendelea rohoni. Kwa hiyo ana force. Sawa. Na mimi ninayehusika na mambo hayo, ninakuja kuyafunua ili mtambue, na ninayoyasema ndio atakayosimama, kwa sababu ninajua kila kinachoendelea na nimeshawaambia. Na katika maandamano haya yanayokuja, Mungu anasema, kama hujanisikia na unisikie, nasema hivi, hiyo serikali iliyopo sasa hivi ndio waasi wa Tanzania, wa nchi ya Tanzania, si serikali halali iliyochaguliwa na wananchi wala iliyochaguliwa na Mungu. Ni serikali ya uasi, na ndio maana inafanya kazi ya kushindana na wananchi na yani kuua, kuteka, kufanya nini, kila kitu wanakifanya wao. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema katika ujumbe uliopita juu ya pigo ambalo Mungu ameliachilia juu ya waovu, amen, juu ya waovu wanaoendelea kutesa watu na kutengeneza hatia, ili hali wao wana hatia na wanajiona kwamba hakuna wa kuwafanya lolote na hawawezi kufanya lolote. Amen. Unaposikia unabii au ujumbe kwamba Mungu atatuma malaika zake, sio wale malaika wa kwenye movie unaojua wewe, ni watu. Ni watu. Umesikia Mungu atashusha upanga, eh? Ni watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ili nyumba mpya ijengwe ndani ya nyumba ya zamani, lazima nyumba ya zamani ivunjwe, ibomolewe. Leo nataka nikwambie ujumbe mzito au pigo zito ambalo Bwana ameliachia juu ya waovu, juu ya Tanzania, juu ya Samia na watu wake. Maana yeye hataki kushindwa. Amepambana sana katika ulimwengu wa roho na ameshindwa, lakini hataki kukubali kushindwa, kwa sababu anaona kwamba watu wengi hawana macho ya kiroho kujua yanayoendelea rohoni. Kwa hiyo ana force. Sawa. Na mimi ninayehusika na mambo hayo, ninakuja kuyafunua ili mtambue, na ninayoyasema ndio atakayosimama, kwa sababu ninajua kila kinachoendelea na nimeshawaambia. Sawa. Kwamba haya yote ninayowaambia ndio yanayoendelea na ndio atakayoendelea kutokea, kwa sababu siri iko hapa. So mtaona mnapata matatizo kama Kenya, Kongo, lakini hawajui chanzo ni nini. Vyanzo vikubwa sana vinasababishwa na viongozi kujiweka ambao hawajawekwa na Mungu, yaani vikundi vikundi maalum kujitengenezea mazingira. Sawa, na wale ambao wameteuliwa na Mungu aidha wanakuwa hawajui au hawaelewi. Amen. Sisi Mungu tu alitupa neema kwa sababu alikuwa na mpango wake. Kama mimi nilivyoibiwa 2005 nyota ikaibiwa, nilikuwa sijui. Kwa hiyo fujo zingekuwepo, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alifanya vile kwa sababu alikuwa na makusudi yake. Amen. Kwa hiyo leo nataka nikwambie lile pigo ambalo Mungu ameliachilia juu ya Mama Samia, pigo ambalo limekwenda kwa haraka sana, limewahi mapema sana, na ambapo mimi mwenyewe sikutegemea kupokea agizo hilo. Amen. Kupokea ujumbe huo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia ni tarehe 4, ni tarehe 5, tarehe 6, sawa. Ujumbe ulikuwa unasema hivi, au ujumbe huo unasema hivi, sawa, ambao Bwana ameutuma, sawa, kwa Watanzania au kwa waovu. Amen. Ujumbe ambao Bwana ameutuma. Wakati ujumbe ule ninaenda kuupokea, sawa. Wakati naenda kupokea ujumbe ule, Nilikuwa makini sana ili kuupokea nisije nikapoteza mwelekeo. Na wakati naenda kupokea ujumbe ule, nilikuwa nasikia sauti ya Mungu ikiniambia, maandamano, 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 maandamano makuu, maandamano makubwa yanakuja. Na katika maandamano haya yanayokuja, Mungu anasema kila mtu na amuage ndugu yake, asijipe asilimia za kupona, maana ni makubwa makubwa vibaya mno. Kwa hiyo mimi nilikuwa na force kupokea ile order. Wakati napokea ile order, maana yake Bwana ndo anaongea na wewe sana, kuelekeza ile order ni ya nini na inakusudia nini, yaani lile agizo ni la nini. Amen. Sasa mimi ninaongea kama nabii na ninaongea kinabii, ninasema hivi, kuna maandamano makubwa yanakuja kuliko yale yaliyotangulia Oktoba. Maandamano haya yanayokuja sasa hivi sio zile tarumbeta tano zilizofunga kibwebwe, wala sio zile meli za Kitimu. Maana maandamano ya Oktoba ni meli za Kitimu, sawa. Sasa maandamano yanayokuja sasa hivi, Mungu ametuma kunguru, mwewe, njiwa wakutafune. Mungu amekutoa kuwa chakula cha ndege wa angani. Hili ni tukio la kwenye barua ya tatu, kama nilivyokuambia barua ya kwanza, na hili ni tukio la kwenye barua ya tatu. Barua ya kwanza nilikwambia unayoona duniani yanafanya mbio sana, yatatokea na kwako. Na barua ya tatu nikakwambia ninamaanisha nini na yako mbio kuja, kwa sababu mimi nilishaona na nilishajua, kwa sababu nilishayaruhusu. Baada ya kuruhusu, inaonekana kuna mahali yalizuiliwa, na ndio maana ikatakiwa ni saini barua, ile barua niliyoisaini. Lakini kuruhusiwa isharuhusiwa, ndio maana nikakwambia yanakuja, sio ya kuzuia, na uwezo ukayazuia, na wewe umeyaona. Sasa Mungu amekutoa wewe na watu wako kuwa chakula cha angani, kuwa chakula cha ndege, kunguru, njiwa, mwewe, tai. Mungu amekutoa kuwa chakula chao. Sasa Mungu anatuma ndege wa angani. Maana nilivyokuambia meli za Kitimu hukuelewa, si ndio? Nilikuwa naongea mafumbo, sawa. Sasa ninaongea wazi ya kwamba hivi Mungu anatuma ndege wa angani. Mungu amekutoa kuwa chakula cha ndege wa angani na ameshatuma hao ndege wa anga. Na ndio maana nakwambia nimeshangaa kwa sababu sikutegemea. Najua kabisa hatua ya mwisho hiyo ndio hatua ya mwisho. Lakini nimeshangaa hiyo nimepewa mapema. Sawa. Nitakaloamuru ndio itakalokuwa. Nakwambia. Nimeshakwambia nimeshapokea agizo la kuachilia ndege wa anga. Limeshapokelewa agizo la kuachilia ndege wa anga. Sasa kama hutaki kunisikiliza, unajizungusha zungusha, watu hawaoni kama mjumbe wa agano ndio mshindi, ndio rais, unaamua kufosi. Sasa mimi nitakuwa ninapiga tu. Yaani Mungu atakuwa ananiamuru piga. Yaani hapa ilikuwa short kukuambia tu kwamba kuna maandamano makubwa yanakuja zaidi ya yaliyotokea Oktoba. Na yanakuja ni makubwa zaidi ya yale ya Oktoba. Nilitosha kukuambia hivyo tu.
Kwa hiyo Mungu amekutoa kuwa chakula cha anga, chakula cha ndege wa angani, wewe na watu wako ambao mnafanya maovu na makosa mengi juu ya taifa, alafu mnatengeneza sheria na kibao cha kuwatafuta wanaowakemea, kwamba nyinyi ndio mna uhalali wa kuua watu na kuteka watu, ila kukemewa ni kosa la jinai, kuambiwa acheni maovu ni kosa la jinai. Basi na walimu nao wanaowachapa watoto wanafunzi ni kosa la jinai, na mzazi naye anayemchapa mwanaye kumuonya ni kosa la jinai, kwa sababu mna mamlaka. Sasa mnaitumia vibaya mamlaka yenu, na nimesema kwamba sawa, utawala wa sasa hivi ni utawala wa kishetani, na mtaona makubwa, mtaona mambo makubwa na mabaya kuliko yaliyotangulia. Mmeshaanza kuyaona, mmeshaanza kuyaona. Yote hayo nimeyaongea. Nimesema kama hujanisikia na unisikie, nasema hivi, hiyo serikali iliyopo sasa hivi ndio waasi wa Tanzania, wa nchi ya Tanzania, si serikali halali iliyochaguliwa na wananchi wala iliyochaguliwa na Mungu. Ni serikali ya uasi, na ndio maana inafanya kazi ya kushindana na wananchi na yani kuua, kuteka, kufanya nini, kila kitu wanakifanya wao. Alafu wanakaa wanafukuza fukuza wenye haki na kuwakamata wenye haki na kuwatengenezea makesi ya ajabu ajabu. Hivi ushawahi kuona serikali duniani, serikali ambayo imechaguliwa na wananchi inafanya mambo ambayo wanafanya hawa watu sasa hivi? Ushawahi kuiona? Waasi wanaoiasi serikali na kuipinga serikali ndio wanafanya kazi za kuteka watu na kuua watu kama Boko Haram, Janjaweti, M23. Hao ni waasi. Wanafanya matendo hayo kuua watu ili kuishinikiza serikali yale ambayo inayataka. Kwa hiyo na hawa ni waasi, ndio maana wanafanya hayo yote. Wamemwasi Mungu, ni waasi kwa Mungu, ni waasi juu ya serikali mpya ambayo Mungu ameshaiweka, ambayo nyinyi hamlioni. Kwa hiyo wanafanya hivyo ili kuzuia hiyo serikali mpya isitende kazi, kuzuia Tanzania mpya. Sasa Mungu anakuja kukupiga pigo ambalo haijawahi kutokea, na dunia itajua, na dunia itajua. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana majeshi. Tuje tusome Biblia. Narudia tena kusoma ujumbe wa Ezekieli 29. Narudia tena kusoma barua ya tatu na ya mwisho. Nairudia tena. Nakusomea kwa kifupi tu hapa. Sawa. Ezekieli 29. Katika mwaka wa 10 wa mwezi wa 10, siku ya 12 ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao mfalme wa Misri, utabiri juu yake na juu ya Misri yote. Nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa uoteaye kati ya mito yake, aliyesema, mto wangu ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu. Nami nitatia kulabu katika taya zako, nami nitawashikamanisha samaki wa mito yako na magamba yako, nami nitakutoa katika mito yako pamoja na samaki wa mito yako walioshikamana na magamba yako, nami nitakuacha hali umetupwa jangwani, wewe na samaki wote wa mito yako. Utaanguka juu ya uso wa uwanda, juu ya uso wa uwanda, hutakusanywa wala kuwekwa pamoja. Nimekutoa uwe chakula cha wanyama na wa nchi na ndege wa angani, na watu wote wakaao Misri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wakaao Misri watajua mimi ndimi Bwana. Amen. Barua ya tatu. Mungu anasema atakushikamanisha. Umesema hicho kiti ni chako. Kwa Mungu atakushikamanisha na watu wako, sawa, kwenye hicho kiti, alafu atakutoa kuwa chakula cha ndege wa angani. Chakula cha ndege wa angani, wewe na hao watu wako.
ambao mnafanya huo uovu, ambao mmeasi. Malaki 4 nasema hivi, nairudia, nadhani ulisikia. Kwa maana angalieni siku ile inakuja, asema Bwana. Kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka moto kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mliolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Nimefikisha ujumbe, kile ambacho kinakuja kutokea, kile ambacho kinakuja. Mungu anaagiza ndege wa anga. Mungu amekutoa kuwa chakula cha ndege wa anga. Ndege wanakuja kukutafuna, maana si hutaki kushindwa, hutaki kubali kushindwa, unatumia manguvu. Sasa Mungu anaagiza jeshi lake. Umesikia anasema Bwana, yeye anaitwa nani? Anaitwa Mungu wa majeshi, Bwana wa majeshi. Anakuja na jeshi lake. Makunguru, mwewe, tai kutafuna, kukumeza wewe na watu wako. Amen. Ambao mnadhani shetani ana nguvu kuliko Mungu. Kwa hiyo mtaona kati ya Mungu na shetani nani mwenye nguvu. Maana niliwaambia waovu mnaotumwatumwa kama majini, nikawaambia geukeni, mabosi zenu wao wanakaribia kuanguka, geukeni, hamsikii. Mtaona. Subirini, issue ni time, tutaheshimiana.